Kama ambavyo tulisikia kwenye risala, mapambano dhidi ya haki ya mwanamke yalianza mwaka 1400 huko nchini Marekani, ambapo tuliona jinsi wanawake wafanyakazi, tena sio wafanyakazi wa serikalini, walikuwa ni wafanyakazi wa viwandani, ambapo walikuwa wamepigania haki zao kutokana na manyanyaso walikuwa wanayapata. Kwa hiyo nilikuwa naomba nitoe rai kwa wanawake wenzangu, popote ambapo upo, aidha ni chuoni, aidha ni kazini, usiruhusu manyanyaso sehemu za kazi. Na niombe watumishi wenzangu wa halmashauri ya jiji la Mbeya, usiruhusu manyanyaso kazini, yawe ni manyanyaso ya kijinsia, yawe ni manyanyaso ya aina yoyote yale, usiruhusu. Mimi ndo ninayesimamia nidhamu za watumishi pale na ni mwanamke mwenzenu, na ndio ninayesimamia watumishi wote wa halmashauri la jiji la Mbeya. Kwa hiyo pale utakapoona kuna manyanyaso unafanyiwa, usisubiri mpaka uharibikiwe kwa ajili ya kuwasikiliza. Na bahati nzuri mkurugenzi ambaye tunaye sasa ni mwanamama mwenzetu, anaitwa Trifonia Kisiga. Kwa hiyo kama tuna changamoto wanawake tupo, tutawasikiliza wanawake wenzetu. Lakini pia naibu meya wetu ambaye ndio mgeni rasmi wetu hapa ni mwanamke, naye yupo tayari kutusikiliza wanawake. Kwa hiyo niombe wanawake wenzangu wote tupendane, tufanye kazi kama ambavyo tumeona Mheshimiwa Rais pia Mama Samia Suluhu Hassan ni mwanamke na ameamua kuwapa nafasi wanawake. Mbunge wetu Mheshimiwa Dr. Tulia ambaye kwa sasa ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke. Kwa hiyo wanawake wenzangu, tuwekeze kwa watoto wa kike, ndipo uje kuripoti. Ukiona kuna vitu unavyofanyiwa ambavyo sio vizuri, uje kutoa taarifa, nipo pale mwanamke mwenzenu.
Wanawake tumeamka, wanawake tunajitambua, wanawake tunajielewa, kwa sababu sasa hivi mwanamke ukimwambia kuna jambo linalomhusu mwanamke, mwanamke hakai nyumbani. Mwanamke anakuja kusikiliza, je, kuna nini kule? Na kama mnavyojua, halmashauri yetu ya jiji hapa juzi tu imetoka kutoa milioni 600 za mikopo kwa kina mama wajasiriamali ambao wanafanya shughuli zao mbalimbali sehemu mbalimbali. Na uzuri mwaka huu halmashauri imejiongeza. Halmashauri hii ya jiji la Mbeya imetoa mikopo mpaka kwa mashine, imewanunulia wanawake mashine, vijana na walemavu ili waweze kujikwamua kiuchumi. Siku za nyuma watu walikuwa wanapewa hela, fedha kesh, wanaenda huko wanakuwa na shughuli tu za kujidanganyia danganyia. Wengine ni kweli wanafanya, lakini wengine walikuwa wababaishaji. Lakini safari hii halmashauri imejiongeza hadi kufikia hatua ya kuwakopesha wanawake mashine za kusaga, mashine za kusindika, imewakopesha wengine mpaka tumeona juzi wamekopeshwa basi la Costa vijana wa kikundi fulani kule Chauyole.